Wakizungumza baada ya mwili huo kuopolewa, baadhi ya mashuhuda na ndugu wa wachimbaji hao wanaosadikiwa kupoteza maisha wanasema.
Tulikuwa kwenye kibanda tunapiga nao story, baadaye wakasema hivi, ni azimeni tochi, twende wapi? Maduarani. Walikuwa hawana hata tochi. Kuna jamaa yangu pale alikuwa na tochi akawaazima, wakaja huku duarani. Sasa wamefika huku duarani, kesho yake tunasikia wale vijana wamepondwa nini duara. Unaona?
Shukuru sana wachimbaji wenzetu, wachimbaji wenzangu kwa juhudi walizozifanya, na washukuru sana. Hii miili tunaomba Mwenyezi Mungu aipumzishe mahali pema peponi.
Akaja akanikuta akanisalimia. Akasema, dada, mimi naenda maduarani na nitarudi mjomba, nitamletea hela ya soda, tutaonana, nitakuja namsalimia. Akasema haya. Kesho yake nikasikia huko duarani imekula watu. Kuja huko nikamwona baba, akasema kaka yako ameshafariki.
Ernesti Maganga ni mkaguzi mkuu wa migodi ya wachimbaji wadogo wilayani Kahama, anaeleza mazingira ya mgodi huo kuzama.
Katika shughuli za uchimbaji walikuwa wanarekebisha pampu kwa ajili ya kuvuta maji. Kwa hiyo kuna gema likawa limefyatuka kutoka juu ndio likawa zuru. Changamoto ni maji duarani na umeme hakuna. Kwa hiyo tumefanya jitihada za kutafuta pampu ipo, tuna mafuta kwa ajili ya kuvuta maji, kupunguza maji ili shughuli ziendelee za uokoaji.
Mkuu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilayani Kahama, mrakibu msaidizi Stanley Luago, anaeleza zoezi la uopoaji linavyoendelea baada ya kufanikiwa kupata mwili mmoja kati ya mitatu.
Mpaka sasa hivi ninavyozungumza tayari mwili mmoja tumeshafanikiwa kuutoa kwa kushirikiana na ndugu zetu wananchi na wachimbaji wadogo wadogo, na zoezi la kutoa miili hiyo mingine miwili, zoezi hilo linaendelea. Of course mazingira tunaendelea nayo, kuna changamoto kidogo ya maji kwa sababu maji yalikuwa yamejaa sana kwenye shimo. Kwa hiyo moja ya shughuli kubwa ambayo imechelewesha hata zoezi hili ni kuhakikisha kwamba tunatoa maji katika eneo lile ambalo walikuwa wamekwama ndugu zetu. Baada ya maji kutoka sasa ndio zoezi ili kusudi liweze kwenda kwa urahisi zaidi.
Kutoka katika mgodi huu wa wachimbaji wadogo wa Mwime ulioko katika halmashauri ya manispaa ya Kahama, mimi ni Frank Mshana, ITV.